Unapokuja katika maisha yako, je, ambao utafanya leo litafanya uweze kujua uamuzi ya kwamba je, imekuwa ni sawa au sio sawa. Nataka tuweze kupeana nafasi hii kukaribisha wageni wetu ambao wameingia ili kwamba waweze kukaribia kwa ajili ya kufika. Asante sana, karibuni. Karibuni kabisa wageni wetu. Mungu awabariki sana kabisa kwa ajili ya kufika. Waongoze mahali inapofaa kwao. Asante sana kwa ajili ya wageni wetu kuweza kufika. Mungu awabariki sana wageni kwa ajili ya kuweza kufika.
Asante. Karibuni sana, karibuni, karibuni, karibuni sana. Ketini. Asante, ketini. Ketini, ni vile viti havitoshi. Asante. Ketini. Julishe kwa wageni wale wote wametembea nao, ma MCAs. Naona kina Katana pale leo wamedunga kanzu. By the way, Mheshimiwa Katana huyu ni mtoto wa nyumbani. Huyu unapoona hapa amefika nyumbani. Kwa hivyo karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Mbona sauti haitoki? Hamjakula? Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni furaha kubwa sana kufika hapa Shanzu. Wakati wa kuzungumza maendeleo tunaweka mambo ya dini kando, kwa sababu sisi wote ni watoto wa Mungu, tumetoka kwa Mungu mmoja, si ni kweli? Kwa hivyo hakuna Ukristo, hakuna Uislamu wakati tumekuja pamoja kama hivi kuja kufanya jambo muhimu la kumjengea mchungaji wetu tunayempenda nyumba ya kukaa. Kwa sababu ikiwa mchungaji atakuwa hana mahali pazuri pa kukaa, hataweza kutufanyia ibada vile inavyotakikana. Mvua inanyesha, nyumba yake inavuja, atafika kanisani amechelewa na waumini watakuwa wamengojea. Lakini tukihakikisha mchungaji wetu anakaa mahali pazuri, basi atafanya bidii afike kanisani na aendeshe ibada kwa wakati ufaao, na atatuendeshea ibada kwa njia nzuri sana. Kwa hivyo mimi leo nimekuja hapa kujumuika na ndugu zangu wa Shanzu, Wakristo na wale ambao sio Wakristo. Tumekuja pamoja ili tushikane mkono, tujaribu kuchanga kile ambacho tutaweza ili tuweze kumsaidia mchungaji wetu apate mahali pa kukaa ili aweze kutuongoza huko mbeleni. Na mimi nimefurahi sana kuona kuwa ndugu zetu kutoka chachi zote tatu, nimesikia Shanzu, nimesikia Majaoni na hii nyingine ni Simlati. Moja imetoa 45, nyingine ikatoa 75 na ile moja ikatoa ngapi? Kwa hivyo 45 ni mbili, 75 ni moja. Na wote wakatoka hapa wakamsindikiza, wakasindikiza chachi zao, tunashukuru sana. Kwa hivyo mimi watu wa Shanzu leo tumekuja hapa kujitambulisha ili mtujue na mujue malengo yetu, kwa sababu tunaambiwa, Waswahili wanasema anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki. Leo tumekuja hapa kama marafiki wa SDA, na ikiwa tumekuja kama marafiki leo, na sisi pia tunatazamia nyinyi ni marafiki zetu na mtatuunga mkono katika safari ambayo tumeianza, na tumeianza safari hii katika nyumba za Mungu. Leo tumekuja hapa katika kiwanja kitakatifu kwa shauri hiki ni kiwanja cha mambo ya Mungu, na kiwanja hiki ni mahali kuna ujenzi wa kanisa ambayo ni nyumba ya Mungu, si ndio? Shanzu hoye! Shanzu hoye! SDA hoye! SDA hoye! Kwa hivyo tutakapoanza au nitakapokuwa nimesema kile nitakachotoa, nataka watu wote wanionyeshe kwa mapenzi, wanisindikize, kwa sababu mkinionyesha mapenzi leo kuwa mtanisindikiza kwa nguvu, nitakuwa na imani kuwa 2017 tarehe 8 mwezi wa 8 mtaniunga mkono kama vile mtakuwa mmeonyesha hiyo ishara siku ya leo. Kwa hivyo muko tayari kuniunga mkono? Mtanionyesha kwa vitendo, kwa sababu msiponionyesha kwa vitendo, labda nilikuwa nitoe kitu fulani nitatoa kidogo, lakini mkinionyesha kwa vitendo na imani, basi tutajaribu tutoe kingi.
Kwa hivyo mimi nawaombeni watu wa Shanzu, nimefatana hapa na viongozi wengi ambao wengi wao ni aspirants kutoka wodi yenu ya Shanzu. Niko na Mama Agnes Nyevu, niko na ndugu yangu Katana, niko na Dan Kanyinyi, niko na ndugu yangu Karisa, wengine mzee wetu Tuku yuko wapi? Yuko hapa. Na tuko na senator ambaye anapigania pia 2017 amejumuika na sisi. Kwa hivyo nina hakika hao viongozi pia si watu wachache, si watu walalahoi, kwa sababu ukiamua kupigania kiti ni uwe tayari kusacrifice kilicho chako ili wananchi waweze kunufaika. Kwa hivyo nina hakika leo kila mtu atafungua kipochi chake, yule mwenye mfuko mrefu atatia mkono chini zaidi, atoe kilicho chake, na wale Wakristo ambao wamejumuika na sisi pia wafanye kama vile sisi tutakavyofanya. Kwa hivyo nataka kuwakaribisha. Asante sana, asante sana, asante sana, asante, asante. Nashukuru. Asante sana mzee. Asante ndugu yangu, asante mama, asante dada, asante kijana, asante dada, asante, asante mamangu, dadangu, asante. Wako wapi wale late comers? Utakwenda kukutana nayo siku ya mwisho. Kwa hivyo umejitengenezea siku yako ya mwisho ili barabara yako iwe nyepesi. Kwa hayo machache, nawashukuru ndugu zetu wote wa Shanzu, asante kijana, kwa kujitolea katika kusimama na mchungaji na viongozi wa SDA, na pia natoa shukrani zangu sana kwa viongozi ambao wameandamana na mimi katika mkusanyiko huu na wakatoa kilicho chao ili tuweze kusimamisha jengo hili. Hatujui kama tutakuwa tumekamilisha, lakini nina hakika viongozi watatujulisha baadaye, na kama kutahitajika wakati mwingine mkutano kama huu, sisi tuko tayari kusimama na nyinyi. Kwa hayo machache, Bwana awabariki sana na nawaombea mchana mwema. Asanteni sana waumini na viongozi wote ambao tumeweza kujumuika katika shughuli hii. Kwa ule muda ambao tumekuwa hapa kuanzia saa 7 hivi mpaka sasa saa 8 ni kiasi kama ya saa 1, lakini kwa uwezo wake na mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumeweza kuchangisha 732,860. Japokuwa target yetu ilikuwa ni ku raise 1.5 million, lakini hatukufanya vibaya sana. We are almost 50%. So we still have another 50% to go. So this one I will leave it to the organizers. Maybe they will plan for another function at a later date. So that one we leave it to them to decide. Us on our side, we are ready. Whenever we are called, we'll be here to join hands with you. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa yale ambayo tumeweza kuyatenda. Asanteni sana.
Asante. Sasa.